Bwana, Musoma itakuwa show yangu ya kwanza kuperform
Ukiwa hujalewa.
sio nikiwa namiliki Subaru. Sitaki kuzungumzia Subaru. Unajua ukishapata kitu na yeye sio unakiongea ongea sasa. Kwa hiyo niongee mara ya mwisho na Subaru. Wana Musoma tutakuwepo. Mimi nisiongee sana. Kwa hiyo tujitahidi tufike kwa wingi. Tufike kwa wingi kwa sababu kama alivyosema ni bahati kuwa na watu wote hawa, JOLMASTER, Leonardo, Ndaro, Sui Eliudi, Neyla, Side, ni watu noma kwenye upande wa nini? Wa comedy Tanzania. Au sio? Sasa kuwapata wote kwa pamoja sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi kama mmiliki wa mimi kama TX DULLA ni ahidi na mimi nitakuwepo na tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Umesema kiingilio Subaru kiingilio shilingi ngapi? 15,000, 30,000 kwa 50,000. Tujitahidi tufike wana Musoma. Mimi nisiwe na mengi. Mwanajeshi karibu.
Tushaongea vyote hapa. Mimi nafikiri tushaongea vyote. Tushaongea vyote. Cha ukazia ni kwamba nitamke kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, mara kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulianza tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa akasema hapana, haiwezekani. Sisi tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli alinicheka, akaniambia ndugu yangu kuna show Musoma, nikamwambia kwa hiyo umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena tunaenda kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Nikamwambia ndugu yangu, kuna watu washaye kufanya show Musoma au unataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washaye kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha nichekeshe Mura. Hapo anasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia koi bana usitafutiane matatizo. Mimi ili niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma unacheka sasa, chekesha ndio nikupe hela yako bwana. Kwa hiyo akanataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa ameanza kuwa serious. Unajua kwa mtu anakuwa serious na kitu mpaka unaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amenitega Musoma, unajua ile. Ila ono ni wao tumeenjoy kwa sababu paka kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa tamasha akasema ngoja nje da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosema kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Serikali ikitamka jamani kila mtu arudi kwao, baba atanipisha pale kwake kwa sababu mimi ndio kwetu. Na yeye ataenda Musoma ambapo ni kwao alizaliwa, mimi nitabaki ni Muha, yeye ni Mjita, baba yangu ni Msukuma. All in all jamani, Wajita wenzangu tusubiriane huko kwa ajili ya kuenjoy. Sina mengi zaidi ya kusema, kwa akili zangu timamu nimekubali.
Mimi ndo naitwa Neyla Manga, niseme tu kwa majina halisi naitwa Grace Manga Chacha. Inamaanisha kwamba unino muntu wa Musoma nde. Kwa hiyo abantu ba Musoma bonsi kutunamulika mwe mukichi tiketi muje kusho. Ili mumanyiga abakulya hano tuhamwika kukora kintu kukora tuli.
Cha msingi usitukane tu yani.
Hantu hamwe kukora kintu kuhamura tukora ilikeba kwa sababu tumuntamanyirika kama kuno mukulya hasi akaimoka akambe kintu abantu baseke bono bohene buliho. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kuna mkulia anaweza akasema akachekesha mtu. Kwa hiyo nomsakane wikikulyande ono ndimera ku stage ngambe n'abakulya bane banyerewe. Kwa hiyo hamna mtu wa kunishinda pale kwa sababu mranteme mongeche na nimbageche. Kwa hiyo ni mambo ya kugechana pale. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutoka huko huko. Kwa hiyo tutawezana. Niwaambie tu wakulia wenzangu tutawezana. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale Tarime. Kwa hiyo watu wa Tarime njoeni, Musoma nimekulia, nimesoma hapo mazingira yote. Watu wa hapo wote Kutoka Musoma mpaka huko Tarime, Sirari, wapi wapi Nyamongo, hapa pote mpaka Mungu Mserengeti, bobonsu bale bakurura kukura konchiri yukuru hayo ra Tarime bonsi muche guche rusikoro yo tarehe 22 muche kwimera hara tuche kusumancha kano karengeho bono amaru tene nagohe unini ganko gambi rusikoro hondi nyora ndenge niche kwimera hayo mumanyiga kweri musaga nyagambire.
Hata di mbili hazifanyi kazi hapo.
Sina mengi zaidi, ni kwamba mimi nimetoka huko, kwa hiyo sishindani na mtu yoyote wa nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo njoo siku hiyo tufurahi wote kwa pamoja. Ni Wakurya wenzangu hawanaga shida. Hawanaga shida kabisa. Ya, asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Kwani niliahidi mimi kipindi nakuja da niliahidi kwamba sitarudi Musoma kwa basi, na hatimaye imetimia. Na imetimia.
Unarudi kwa ndege.
Yani ndo nilivyosema na naamini Mungu ametimiza. Kama ningepanda gari nisingekuja babangu, sababu ndoto haijatimia. Lakini Wakurya wenzangu muche. Yani ika muche kucha mwichore haya abantu mamaika kumbe abakurya mbangucha bare muche kucha. Asanteni sana.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, kwa sababu ni ngumu sana kumwambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe watakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, kimuongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Hapo wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka. Watu wakandaziwa wanaelewa.
Ukuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango affordable ambavyo wenyewe mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani nisiweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu. Kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu. Na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekula na nauli.
Yaani ameanza vizuri, anasema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Habari za saizi jamani. Mimi naitwa Juma Omari Laurenti, JOLMASTER, Classic Funny Guy. Kiukweli mimi nimefarijika sana kuwepo kwenye hili tukio kubwa kama ambavyo tumeona limeandikwa Musoma Comedy Festival, maana yake ni tamasha kubwa. So na kama ukubwa na Mwenyezi Mungu kidogo amenisaidia, nimejitengeneza, kuna nafasi ambayo nipo na wao kuweza kuniona. For the first time nilitangaza kwamba jamani, baada ya show yangu ya Mlimani pale kunipata itakuwa milioni 10. Lakini nilifarijika kwa sababu mimi nilihisi kwamba nilikuwa nishajitengenezea mazingira ya kukaa njaa nyumbani kwangu, nishanunua mchele, nishanunua kila kitu, yani niko nyumbani kwamba nina mwaka mzima wa kusota, ila nijitengenezee thamani. Lakini Mwenyezi Mungu akasaidia, nilipokea simu ya Koi, akaniambia mdogo wangu bwana, kuna pande nimekufania huko, shilingi ngapi?
Kwa hiyo wao waliongea na Koi juu kwa juu huko, na Koi akawatajia milioni 10. So Koi akaniambia bwana kijana wangu kuna 10 milioni, nikasema naongeza mchele tena. Kwa hiyo mimi kiukweli ni waahidi kama ambavyo mnaona nikilishikilia jambo lolote lina yani unaona kabisa impact yake. So ni waahidi kabisa wana Musoma, ili jambo mimi nitalishikilia kama nilivyoshikilia show yangu ya Mlimani City, ili jambo nitalishikilia sana, na sio kulishikilia tu kwenye makelele na kuwapushi pushi, jamani njoeni njoeni, lakini nawaahidi kwenye kitu kinaitwa deliverance, ku performance ya hadhi ya milioni 10. Yani niwaahidi kwamba hawa waliotoa hii hela hawajichanganya. Of course wamejichanganya.
Habari za jioni. Naitwa Leonardo na mimi asili yangu kwa mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansur wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana. Ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo hayo machache tu, asante sana.